Na ikitokea sasa ametwaa ubingwa, itakuwa ni official sasa Simba ni hatari Tanzania, sio kwa Mkapa eh?
Mimi nafikiri ni perception tu, lakini ukiwa nyumbani unaweza kufanya chochote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Berkane pale wanajua sio kwao, yaani wanajua kabisa, yani wamesafiri wameenda pale sio kwao, wanajua kwa sababu uwanja wao ndio first time wanaugusa kwa mara ya kwanza, si ndio?
Ndio. Ndio. Sio kwao. Ndio.
Maanake hawajui njia ni ipi, maliwatoni ni wapi, mpaka waelekezwe.
Na nimeuliza hivyo kwa sababu hata hii sintofahamu ya uwanja, mashabiki wa upande wa pili ambao direct ni Yanga wanasema basi Zanzibar shughuli imekwisha, nyinyi ujanja wenu ni kwa Mkapa. Yaani ni kama kuna identity kwa Simba, jeuri yao kiburi Tanzania ni kwa Mkapa. Ndio, ndio, ndio.
Inawezekana kwa sababu wametengeneza legacy kubwa pale, huwezi kuikwepa hiyo. Lakini ukishakuwa mpambanaji uchagui poli la vita.
Okay.
Yaani ukishakuwa mwanajeshi ni komando, unataka kuwin vita, uchagui poli bana.
Ndio. Ndio.
Wewe unapigania kwenye msitu sana, njoo kwenye nyasi fupi nikupige nikiwa nakuona.
Ndio. Ndio.
Huyu sio komando.
Hizo komando mchovu mchovu.
Komando unapigana kwenye msitu wowote, unapigana kwenye aina yoyote ya nyasi ambazo upo. Kwa hiyo kigezo cha Simba Sports kwamba uwanja wa Amani sio uwanja wao, walifute kichwani.
Ndio. Amani. Ndio. Tutoke huko.
Mashabiki waliopo watakaoingia kwenye ule uwanja wanapaswa kuwa mashabiki wanaoshangilia mwanzo mwisho.
Ndio. Wasipoe.
Yaani unajua kwenye mpira kuna mashabiki ambao wana pressure.
Ndio. Okay.
Mwenye pressure kila akiangalia mpira anabana miguu, kila akishambuliwa anabana miguu.
Ndio.
Sasa huyu kushangilia ni ngumu.
Sasa ukibana miguu inasaidia nini?
Si ndio uoga?
Kama watu wanawapresi.
Si ndio uoga? Yaani mtu anakuja, mtu anabana miguu.
Ndio. Timu anakuambia kidogo lile goli ni kabana. Umebana vipi wewe?
Sasa huyu sio mshangiliaji.
Ndio.
Huyu ataenda tu kuangalia kuwa sehemu ya kuongeza idadi ya watu. Simba anahitaji kuwa na mashabiki ambao wakiingia uwanjani ni kushangilia mwanzo mwisho.
Mwisho.
Hiyo ndio silaha ya Simba inapokuwa Benjamin Mkapa, sio nyingine.
Okay. Bana kaa tayari.
Silaha ya Simba Sports Benjamin Mkapa ni kushangilia mwanzo, sio kushangilia matokeo mpanzo amepiga mtu tobo.
Ndio. Mwisho. Bana, pia tunakuambia kaa tayari kwa mkesha mkubwa wa kihistoria, mkesha wa usiku wa chuma unoa chuma, tarehe 27 mwezi wa 6.
Chuma unawa chuma.
Kaa tayari, mkesha mkubwa kabisa unakuja, itakuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo anza kujichanga changa ukiwa mkoani huko, kusanya mwezi mmoja.
Kusanya njoo. Na mtu wa mkoani, ukitoka mkoani unatokea Morogoro, sijui hata Chalinze ni mkoani, si pwani?
Ndio, ndio. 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 Si pwani.
Tanga pia, Zanzibar, Bobakari, wa Dodoma, Mbeya, sijui wapi, Bukoba.
Ule utawala mwingine wa Kunenge, utawala wa Kunenge ule. Ndio, ndio. Morogoro huko kote.
Tiketi utakayokuja nayo usiitupe. Hiyo tiketi ndio itakuwa ni sehemu ya wewe kupewa special treatment.
Tunza tiketi yako. Yes.
Yaani ikisema special treatment maana yake wewe ni mtu maalum ambaye utatengewa eneo lako la kukaa na logistics zote zitakuhusu.
Yes, maalum. Eneo lako la kukaa. Maanake mwingine akitoka safari akishafika tu sehemu anatupa tiketi kwake inakuwa uchafu. Kwa hiyo tiketi usitupe, kaa nayo.
Tiketi hiyo kaa nayo hiyo. Pengine zile zawadi zikaanza na wewe. Kwa hiyo kuwa makini sana na unapokata tiketi yako njoo nayo mapema.
Sasa tukiwa tunakimbizana na muda wetu, hebu tutazame sasa aina ya mchezo wa kesho. Lakini tukifocus hapo kwa Simba Sports Club. Kocha Fadlu anatakiwa afanye nini, na kama ni kikosi pengine akiingia na kikosi kipi kazi ambacho kinaweza kikampa ushindi? Kumekuwa kuna ingia toka sasa hivi paka ya walinzi au mabeki wakati, ingia toka ya striker, lakini natamani kusikia kikosi chako cha jumla ambacho unaamini Fadlu akiingia hivi kwa aina ya timu kama Berkane, Simba wako nyumbani. Simba ngoma nyepesi.
Unajua kwenye hii mechi Simba hawatakiwi kuposesi sana mpira.
Ndio. Ndio. Okay.
Ila Simba Sports wanapaswa kushambulia sana ili wapate magoli.
Okay. Pate magoli.
Takwimu zinaeleza kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, Simba Sports ndio timu pekee iliyotengeneza nafasi nyingi kuliko timu yoyote kwenye michuano hii.
Ndio. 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 Nyingi. Okay. Ila sasa ndo hawazitumii.
Simba Sports, yani takwimu zinaeleza Simba Sports wamecreate chance nyingi za kuscore magoli kuliko timu yoyote.
Ndio.
Hata RS Berkane hawaja create chance sawa sawa na Simba Sports.
Ndio. Ndio.
Lakini Simba Sports wamepata magoli machache kuliko Berkane kwenye hizi tournament, kwenye hii tournament.
Ndio.
Kwa hiyo Simba Sports kushambulia sio shida zao.
Ndio.
Na wala Fadlu sio mwalimu wa kupaki basi.
Ndio.
Kama Fadlu angekuwa ni mpaki basi, ile mechi ya RS Berkane ya kwanza, naanzia huko Makoa, utanivumilia.
Najua una engo yako ya kupita. Ndio.
Ile mechi ya kwanza ya Simba na Berkane walipopokea goli mbili za haraka kwa mwalimu muoga, kwa mwalimu
Ndio. Ndio.
Muoga.
Muoga, angemtoa Leonel Ateba, angetia mlinzi, angetia mlinzi, angetia mlinzi ili azibe gap, alinde.
Mbida. Ndio. Ili ajihami zaidi.
Lakini still Simba Sports baada ya kupokea bao mbili wakaendelea kushambulia. Maanake ni mwalimu ambaye anaamini kwenye kushambulia, na hata nakumbuka pre-season wakati inaanza alikuwa anasema kwamba moja kati ya sababu yake kubwa ya kupata kazi Simba Sports ni kushambulia, high pressing, ni kupresi mwanzo mwisho.
Ndio. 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 Mwisho, okay?
Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo Fadlu Davids anachokihitaji yeye ni kupress, kitu ambacho ndio falsafa zake, na ndio maana tumeona anatengeneza namba nyingi zaidi kwenye kushambulia.
Ndio. Ndio.
Kwa muda huu tunapozungumza, nimeona mazoezi ya Simba kuanzia jana leo, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ni mazoezi ambayo Simba wako wanahitaji ushapu sana kwenye matukio. Kwa hiyo ni game ambayo Simba Sports kwanza kabisa haimhitaji Leonel Ateba.
Ndio. Ndio.
Hii game hii ni game ambayo haimtaki Leonel Ateba kwa kuanza naye.
Haimtaki kabisa. Ndio.
Narudia, kwa kuanza naye.
Ndio.
Ni game ambayo inamtaka Dese Mukwala aanze juu, kwa sababu ni game ambayo inahitaji mtu wa kutembea sana. Yule Dayo hana spidi, yule mlinzi wao wakati.
Ndio. Ndio.
Inahitaji striker mwenye spidi, striker ambaye anaweza kutengeneza mashimo mengi kumsaidia either Mpanzu au Kibu Dennis Prosper.
Ndio.
Even Budo SGR amekuwa kwenye kiwango bora kwa siku za hivi karibuni.
Ndio.
Na nilimsikia beki mmoja wa Simba Sports anakuambia mtu pekee ambaye ni msumbufu sana ukimwacha Kibu, ukimwacha Mpanzu ni Budo.
Ndio. Ndio. Okay.
Mazoezini akabiki kirahisi Budo.
Mazoezini.
Kwa hiyo inaweza kuwa ni nafasi nyingine ya Simba Sports kuwa na uhatari eneo la juu kwenye kuwini nafasi za magoli kule. Kwa hiyo hili jambo Fadlu Davids anajua ataliendea vipi kufuatia mpango kazi aliouona mechi iliyopita, lakini for now mchezaji pekee ambaye naweza nikamwona akakosa hii mechi kwa kuanza kwenye first 11 ni Leonel Ateba, kwa sababu ni game ambayo inahitaji one chance, two chance utengeneze bao moja. Yaani kwenye nafasi tatu za kutengenezwa walau upate bao moja. Na Simba Sports wanapaswa kwenda first half wakiwa wanaongoza bao moja au wameshasawazisha zote, inawezekana wakapata hicho kitu, kwa sababu Simba Sports ni timu ambayo inashambulia sana kuliko timu yoyote katika michuano hii ya kombe la shirikisho.
Ndio.
So mimi binafsi sina mashaka kwenye kushambulia kwa Simba Sports, ila mashaka yangu yapo kwenye kuconvert nafasi za mashambulio kuwa magoli.
Ndio.
Ndipo ambapo namhitaji Dese Mukwala, ndipo namhitaji Kibu Dennis ambaye ndio mpaka sasa kwenye michuano hii kwa upande wa Simba ndio top scorer michuano hii.
Ndio.
Unamhitaji Jean Charles Ahoua mwenye fiziki ili akupatie walau mipira ile mipira ya kukevu wanaita ndizi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Unahitaji kuona Jean Charles mwenye bahati na magoli ndani ya Simba Sports akufungie magoli zaidi ili timu iwe kwenye ubora zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo kikosi cha Simba ambacho kinatakiwa kucheza, for me,
Ndio. Ndio.
yuko Pin Pin Kamara, hana sabu kwa sasa kwenye michuano hii.
Langoni, yes, ndio.
Shomari Kapombe experience yake inamsaidia kuendelea kuwepo pale.
Ndio.
Zimbwe Junior hana nafasi hana muda, huwezi kumweka bench kwa vyote vile. Abraza Kamza still bado yupo.
Ndio.
Chamou Karaboue ameonekana kwenye kiwango bora, mpe nafasi acheze.
Ndio. Ndio.
Ngoma Fabrice na Yusuf Kagoma still ile ni nafasi yao.
Ndio. Ndio.
Kulia Kibu Dennis Prosper atokee.
Ndio. Ndio.
Kushoto Elie Mpanzu Kibisawala.
Ndio. Ndio.
Namba 10 aanze Budo.
Ndio. Utale.
Sio, unanielewa vizuri hapo? Nataka hapo nielewe vizuri.
Nakupata vizuri. Ndio.
Namba 10 aanze nani?
Ndio. Budo.
Budo. Namba 9 Dese Mukwala. Yule Jean Charles Ahoua iwe ni second plan ya mwalimu.
Ndio. Okay.
Yaani kuna namna ambavyo natamani kumuona Jean Charles amesha ustadi mchezo, sababu mmoja kati ya wachezaji ambao ni mafundi sana kustadi mchezo ni Jean Charles pale Simba Sports.
Ndio. Ndio.
Ile ni silaha ya pili ya mwalimu baada ya kuona kasi ya Budo, kasi ya Kibu, kasi ya Mpanzu zimesaidia nini kwa Mukwala juu, alafu baadaye una opt kunyanyua silaha yako mashine Jean Charles kuja juu.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa bana, okay, mpaka sasa first half tulikuwa tuna misi hapa, tulifanikiwa hapa.
Ndio. Ndio.
Wewe kama Jean Charles nakupa huu mzigo sasa, kapambanie, kafanye jambo hapa.
Okay. Afanye jambo.
Unajua kwa nini nasema hivi?
Ndio.
Budo ni mkokotaji wa mpira, Kibu ni mkokotaji wa mpira, Mpanzu ni mkokotaji wa mpira, Dese Mukwala ni rana mzuri eneo la juu.
Okay. Ndio. Ndio.
Yaani hakubali kukabwa na beki mmoja.
Ndio.
Tofauti na Leonel Ateba ambaye anaweza kuwahodi wote wakakaa nao. Unahitaji kwenye mashimo ambapo Budo anatembea na mpira, Mpanzu anatembea na mpira, Mukwala amefanya movement. Sasa hapa ndipo ambapo tunaona mashimo mengi ya Berkane na mkatumia nafasi kwa usahihi.
Ndio.
Wakati huo unategemea either timu imepanda, Zimbwe apige cross, Shomari apige cross. Mavao nani Ngoma ni mzuri sana kwenye kutawanya mipira.
Ndio.
Hapo ndo tutapata kuiona kasi ya Shomari, kasi ya Zimbwe kwenye zile flanks kuweza kuchukua mipira ambayo inakuja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo binafsi yangu mimi sijui kwenye kichwa cha Fadlu anafikiria nini, lakini kwa jinsi nilivyowasoma Berkane na nikiwatafsiri watakavyokuja kwenye mechi hii baada ya kuwa wanatengeneza uoga, lazima wale watu watakaa down.
Ndio. Ndio. Okay.
Wakikaa down, wapi watu wenye kasi eneo la juu waweze kuwasumbua.
Ndio.
Budo kwenye hii mechi unapaswa kuanza, sio second plan.
Na sio kutokea kwenye mbao ndefu. Okay.
Yaani Budo inabidi ashindwe.
Na sasa hivi kiwango kimerejea.
Yes, ndio maana nakwambia kwenye namba 10 Budo acheze.
Ndio. Ndio.
Namba 7 atoke Kibu.
Ndio.
Namba 11 Mpanzu.
Ndio.
Namba 9 Dese Mukwala. 6 na 8 Ngoma na Kagoma.
Shughuli imeisha.
Huku nyuma Chamou Karaboue, Abraza Kamza, Shomari Kapombe, Zimbwe Junior, golini Pin-Pin Camara.
Ndio. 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 Shughuli imeisha.
Simba Sports goli 3 naziona.